Jambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, bila shaka natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kujifunza sauti na majina katika herufi. Tutajifunza sauti na majina ya herufi. Je, tutaweza kuangalia herufi gani? Basi kwa siku ya leo tutaweza kujifunza majina ya sauti A. Sauti A ama ukipenda herufi A. Tutaweza kutambua silabi zenye maneno ya sauti A. Vilevile tutaweza kuunda maneno ambayo yanatokana na sauti A. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwa kutamka. Tutaweza kutamka sauti A. Kwa hivyo sauti ile tunaitamka ama tunaisoma A. Vilevile tutaweza kutambua silabi na maneno. Silabi na maneno ambayo yana sauti A. Kwa hivyo tutasema silabi, silabi na maneno. Maneno ambayo yana sauti A. Basi kumbuka wakati ambapo tunafanya nini, tunaunda maneno. Maneno tunaunda ama neno linaundwa kutokana na silabi mbili, tatu na kadhalika. Kwa hivyo upande huu tutaweza kupata silabi, kisha tutapata neno ambalo litatokana na silabi ya upande huu. Na tukianza na ya kwanza, tuna silabi A, juu, za. A, juu, za. Kwa hivyo tutapata neno ajuza. Ajuza ni mama ambaye ni mzee, mama mzee zaidi tunamuita ajuza. Kisha tuna silabi kama a, mi, tunapata neno ami. Je, ami ni nani? Tunapata neno ami. Ami ni nani? Ami ni kakake baba. Ami ni kaka ya baba, ama tunaweza sema ami ni ndugu wa kiume wa baba. Anaitwa ami ama ukipenda amu. Kisha tuna u na a. Pale tumeweza kutumia mfano mwisho wa neno. Kwa hivyo tuna ua, tunapata neno ua. Je, ua ni nini? Ua sehemu ya mmea, sehemu ambayo ni mmea ambayo huwa inapendeza. Ua likiwa moja, yakiwa mengi tunasema maua. Natumai unajua maua, unayafahamu na vile vile unayapenda maua. Kisha tuna silabi a, d na k. Pale tuna silabi tatu, a, d na k. Kwa hiyo pale tuna a, tunapata neno andika. Natumai tunajua kitendo cha kuandika. Kwa hiyo tunapata neno andika ambalo limetokana na sauti a. Kisha tuna a, ma, ni. A, ma, ni. Bila shaka tunapata neno amani. Amani. Vile vile tuna a, mu na a. A, mu, a. Kwa hivyo tunapata neno amua. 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 Toa ushauri. Amua. Vile vile tuna a, nza. A, nza. Twapata neno anza. Anza. Mwanzo wa kufanya kitu. Anza. Kwa hivyo tutaweza kuyasoma maneno haya ambayo ni ya sauti a. Ajuza. Natumai mmeweza kukumbuka ajuza. Kumbuka ni mama ambaye ni mzee. Tuna ami, kakake baba, ama ukipenda amu. Vilevile tuna ua.
Ua, sehemu ya mti ambayo inapendeza kweli. Vile vile tuna andika. Andika, kitendo cha kuandika kwa kutumia kalamu, kuandika kwenye karatasi ama kuandika kwenye ubao. Kisha tuna amani. Wakati ambapo kuna amani, maanake ni kwamba kuna utulivu na vile vile kuna upendo. Kisha kuna amua. Kuamua ni kutoa ushauri wa jambo fulani. Vile vile tuna anza. Anza ni mwanzo wa kufanya kitu, mwanzo wa kitendo fulani. Tutasema ameanza ama nitaanza ama anzisha. Baadaye tutaweza kupata mifano katika sentensi. Mifano hii tutaweza kuipata, na baada ya mifano tutaweza kupata zoezi letu la leo ambalo litatokana na silabi ambazo ni za sauti a. Kwa hivyo tutapata mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza tutatumia neno ua. Ua linapendeza. Ua linapendeza. Ua linapendeza. Mfano wa pili tutatumia neno anasoma. Kwa hivyo tutasema mwanafunzi anasoma. Mwanafunzi anasoma. Kisha mfano wetu wa tatu tutatumia agana. Kwa hivyo tutasema mama na baba wanaagana. Mama na baba wanaagana. Wanaagana. Maanake ni kwamba wanapeana kwa heri, wanaagana. Kisha mfano wetu wa nne, ajuza ameketi. Ajuza ameketi. Kwa hivyo nimeweza kutumia neno ajuza. Kumbuka sauti ama herufi a katika ukubwa wake itakuwa a. Kwa hivyo nimeweza kutumia pale ajuza ameketi. Kisha tuna mfano wetu wa tano ambao ni wa mwisho, Ami atatutembelea. Ami atatutembelea. Kwa hivyo nimeweza kutumia Ami pale ambayo nimeweza kuandika kwa herufi kubwa. Nimeandika kwa herufi kubwa manake ni mwanzo wa sentensi. Kumbuka wakati ambapo unaandika sentensi na sentensi ile ni vyema uweze kuanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo Ami atatutembelea. Kumbuka nilikueleza hapo awali kwamba baada ya kupata mifano katika sentensi tutaweza kulipata zoezi letu la leo. Kwa hivyo ni wakati wa zoezi. Na kwenye zoezi letu la leo, andika herufi hii mara tatu. Andika herufi hii mara tatu. Kwa hivyo tutaweza kujifunza namna ya kuandika herufi A mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Kisha baada ya hapo utatambua na uandike maneno yenye sauti A. Tambua na uandike maneno ya sauti A. Kwa hivyo tutaweza kuandika neno la kwanza, neno la pili, la tatu, la nne na vile vile tutaandika neno la tano ambalo ni la sauti A. Basi baada ya wewe kuandika maneno yale, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza majina ama maneno ya herufi A ama majina na maneno ambayo yana sauti A.
Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.